Karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV. Naitwa Mohamed Tusahaji nikiwa na Bwana Sadun Ahmed Khamis, mkuu wa kurugenzi ya mipango, utumishi na utawala, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, kipindi kilichopita tulizungumzia dhana ya waangalizi wa uchaguzi. Bwana Saduni, hebu tuambie taratibu za maombi za waangalizi wa uchaguzi.
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu wa maombi ya waangalizi wa uchaguzi kwanza unaanzishwa baada ya serikali kuthibitisha kwamba katika uchaguzi wetu tunakaribisha waangalizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hapo ndio utaratibu unaanza. Kwa hiyo ina maana kabla ya unapofika mwaka wa uchaguzi tu, serikali inatoa tamko kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki kwamba waangalizi wanakaribishwa katika uchaguzi wetu baada ya kutangaza kwamba na uchaguzi. Kwa hiyo na utaratibu ule unaeleza moja kwa moja kwamba waangalizi wote wanaotoka katika nje ya Tanzania, katika nchi za kikanda au jumuiya za kikanda na za kimataifa, wanatakiwa wapitishe maombi yao kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo jumuiya zote za kikanda zinapitisha maombi kule Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje baada ya kupokea yale maombi wanayatuma kwa Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuanza utaratibu wa kutoa vibali. Hiyo kwa waangalizi wa kikanda na wa kimataifa. Na kwa waangalizi wa ndani ambao ni asasi za kiraia, wao moja kwa moja wanaleta maombi yao kwa Tume ya Uchaguzi, na baada ya Tume ya Uchaguzi kuzingatia maombi yao wanapatiwa vibali. Lakini utaratibu wa ujumla kwamba taasisi yoyote inayoomba inatakiwa iwasilishe katiba yake kama ni jumuiya, katiba yake ya usajili, uongozi wake pamoja na uzoefu wake katika shughuli za mambo ya uchaguzi. Sasa baada ya tume kuzingatia mambo yale yote, ndio hiyo inafikiria kutoa kibali kwa hiyo taasisi husika katika kuangalia uchaguzi. Lakini vile vile wanakuwa wanaeleza idadi ya waangalizi wangapi wataleta na wanaleta kwa utaratibu gani. Kwa hiyo yote hayo ni katika utaratibu wa maombi ya waangalizi wa uchaguzi.
Bwana Saduni, tayari waangalizi wamefuata taratibu na wamepatiwa kibali. Kuna mawanda gani katika ufanyaji wao wa kazi kwenye shughuli hizi za uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji. Mawanda kwa maana ya scope of observation. Sasa mawanda ya uchaguzi yameelezwa katika yale maadili ya waangalizi wa uchaguzi kwamba mtakapofika na mtakisha kupatiwa kibali kwamba mawanda yenu ya uchaguzi yatakuwa katika maeneo yafuatayo. Na kwa mujibu wa hayo maadili kwamba waangalizi wa uchaguzi wanaruhusiwa kufanya uangalizi katika mzunguko wote wa uchaguzi, kuanzia maandalizi ya uchaguzi ambayo yanaweza kuanza na uandikishaji, labda kama kutakuwa na ukataji wa majimbo, utoaji wa elimu ya wapiga kura. Lakini vile vile kuna wakati wa uchaguzi wanaweza kuangalia masuala ya uteuzi wa wagombea yalivyofanyika, utaratibu wa maamuzi mbalimbali yanayotokea katika uteuzi, kampeni za uchaguzi. Kwa hiyo hiyo ni wakati wa uchaguzi pamoja na upigaji kura na kuhesabu kura. Lakini vile vile waangalizi wanaruhusiwa kufanya uangalizi hata baada ya kumalizika kwa utangazaji wa matokeo. Yaani wakatizama zile kesi zilizowasilishwa na vyama vya siasa au wagombea kuhusu malalamiko ya uchaguzi zimeamuliwa vipi na mahakama. Kwa hiyo wanayo uwezo huo wa kuangalia mpaka huko baada ya uchaguzi. Lakini vile vile wanaweza wakakaa wakatizama, je, baada ya kukamilika kwa mambo yote hayo, utangazaji wa matokeo, usikilizaji wa kesi za uchaguzi, hali ya usalama wa nchi ikoje? Kwa hiyo wanaweza vile vile waka extend japo mwezi mmoja au wiki mbili au hata miezi miwili kutokana na uwezo wao wa kifedha, wakatizama hali ya nchi, utulivu wake, na wakifanya hivyo ndio wanakuwa na ripoti nzuri sana ya uchaguzi kueleza vipi uchaguzi katika nchi husika umefanyika.
Asante sana Bwana Saduni kwa maelezo yako na nikushukuru. Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, Hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Sadun Ahmed Khamis, mkuu wa kurugenzi ya mipango, utumishi na utawala, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwaherini.